Shalom watu wa Mungu, nataka leo nikupe ujumbe wa Mungu. Leo nataka nikupe utabiri wa Mungu. Leo nataka nikwambie neno la Mungu analokutabiria siku ya leo kutoka kitabu cha Isaya 45 mstari wa 14. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asema hivi: kazi ya Misri na bidhaa ya Kushi na Waseba, watu walio warefu watakujilia, nao watakuwa wako. Watakufuata, watakuja katika minyororo, wataanguka chini mbele yako, watakuomba wakisema, hakika Mungu yu ndani yako, wala hapana mwingine, hapana Mungu tena. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, wale watu wabaya ambao walikuwa wanawaza mabaya juu yako, wale maadui waliokuwa wanapanga mipango ya kukuangusha, wale watu wabaya wote wa Misri wote ambao walikuwa ni chanzo cha mateso yako, chanzo cha kukata tamaa, chanzo cha kukosa watoto, chanzo cha kushindwa kufanikiwa, chanzo cha kutokuwa mtu mkuu hapa duniani. Mungu amenena leo kwa ajili yako kwamba watakujilia wao wote, watakufuata katika minyororo, yani wote wataandamana, wawe ni Wahiti, Waperizi, Wayebusi, Wakanani, watu waliokunyima vyeo, waliokuchukulia chuma ulete, waliofanya kila kitu chochote kibaya kwenye maisha yako, watakujilia wewe tena wakiwa wamepangana minyororo, wataanguka chini mbele yako. Nataka nikwambie leo, Mungu ameshawaamuru, watakuja kwako, wataanguka mbele yako kukuomba wakisema. Leo watakuja kwako wakikuomba wakisema, hakika Mungu yu ndani yako, wala hapana mwingine, hapana Mungu tena. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo utaona mambo ya ajabu ambayo hujawahi kuyaona. Wale maadui ambao walikuwa wanakuchukia kwa muda mrefu, wale watu wabaya ambao walikuwa wanakupiga vita, zile kazi ambazo zilikuwa zinakubishia, kile cheo ambacho ulikuwa upati, mambo makubwa, watoto, utasa unaenda kuondoka, mambo mazuri yanaenda kuandama na mambo mabaya yote yanaenda kuondoka. Mungu ameshasema atawaamuru watu wote wakujie, wakusujudie, watu wote wakujie, wakuinamie. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapolisikiliza neno, wewe amini, wataanguka mbele yako. Kila chochote kilichokuwa kinakuzuia kitaanguka mbele yako, kikiomba msamaha na kusema hakika Mungu yu ndani yako, ambapo wewe utastawi, utafanikiwa, utakuwa nyota, utabarikiwa na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Mungu azidi kukulinda, Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukufanyia mambo makubwa ya ajabu ambayo ulikuwa unayaogopa. Sasa yaanze kukunyenyekea, yaanze kuwa chini, yaanze kukupigia magoti, na hakika ya kufanikishe na wewe uandamwe na mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.